The people in those positions because they are either.
Moving on now, Kigumo Member of Parliament Joseph Munyoro has urged the government to revisit one man, one shilling in the NG-CDF share among the constituencies. Now, Munyoro says the share of funds, according to the population, will enable many students enroll to secondary and tertiary institutions. He was speaking at Kigumo in Murang'a as he gave bursaries to the needy Form 1 and university students.
Tũthiĩ na mbere nĩ tũkũhũ tũkũ handũ hamwe na MP witũ na nĩ tũmwenda mũno koguo na ciana.
Kamũhũra maĩ na nĩ mũĩ nĩ ekĩraga reflector yandĩkĩtwo Mũnyoro. Rĩngĩ karibu sana mũno.
Kuja kuleta bursary ya tertiary institutions, those are colleges na universities, na watoto wa form 1 wale waliingia kwa shule juzi. Na pia ningetaka kusema sisi tunapeana ile pesa tu tumegawiwa, na ndio tumekuwa tukisema hii mambo ya kupatiana pesa kulingana na population inastahili kuangaliwa vizuri sana, na ni kitu tunastahili kuangalia tukiwa kwa bunge, sababu unaona hapa kwetu wale watu tunapatia pesa mingi sana high school, tunapatia 4,000, 5,000. Unasikia kuna kaunti zingine wanapewa 50,000, wengine wanasponsor watoto wa university mpaka wanaenda Ulaya, na sisi hayo mambo hatuyawezi, na hiyo ni kwa sababu ya zile pesa tunapata, na ni mwito wetu, na tumesema hivi na tumeambia hata serikali yetu hiyo mambo lazima iangaliwe, ndio tuweze kupatia watoto wetu ile pesa inafaa na tusomeshe watoto wengi.
Now,